Ni Azam Sports HD Live tangu ambako ulianza kuisikia kwenye Sisi ni Soka burudani inaendelea. Azam TV sio utani na misemo mingine mingi ambayo inahamasisha michezo nchini Tanzania, ndivyo ambavyo imeendelea kufanya. Tuko moja kwa moja na wewe kwenye Azam Sports HD wakati huu ambapo tunakwenda kushuhudia tukio kubwa la utiaji saini makubaliano baina ya pande mbili, Azam TV na Cambiasso Sports Academy juu ya mustakabali mzima wa soka la vijana nchini Tanzania kwa ngazi za vijana, ni kuanzia hapo kwenye under 20. Ukiachia hapo kuna vitu vingine vingi ambavyo viko hapa sambamba na wewe ambaye unatuangalia sebuleni kwako sasa hivi. Tuko pia na waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania ambao tuko nao studio hapa. Baadaye watapata nafasi ya kuzungumza na wao, kuuliza maswali mawili matatu juu ya jambo hili. Kama ambavyo unashangaa wewe ndivyo ambavyo nashangaa mimi. Lakini kabla ya kwenda kuwauliza na watupe majibu, naomba nitambue watu ambao tuko nao. Binafsi naitwa Under 17 Hashim Ibwe. Kwa hiyo michuano hii inanihusu ya Under 20. Ukitoa hapo twende tukakutane pia na manager wa idara ya michezo Azam TV, ni mkuu wa idara ya michezo Azam TV Tina Korosso. Sambamba na yeye tuko na Twaha Ngwambi, mtendaji mkuu Cambiasso wale. Mambo yako mazito sana, umeweza bila vita. Kwa upande mwingine pia ujumbe ambao bado haujauona hapa, tuko na Peter Makundi ambaye ni mwanasheria wa Cambiasso. Kama haitoshi, tuko pia na Bi Fatma Nkulo ambaye yeye ni afisa habari na mahusiano PRO, wale watu wa public relations nikisema hivyo wananielewa. Fatma Nkulo ambaye baadaye pia naye tutapata nafasi ya kuzungumza na yeye atuambie kwa upande wa Cambiasso hili ni jambo ambalo amelipokea vipi, lakini kitu gani hasa kinatukutanisha hapa na pengine ni vitu gani tuvitegemee kwenye makubaliano haya na yanalenga nini zaidi. Twende kwa Bi Tina Korosso kama ambavyo nimekujuza awali, mkuu wa idara ya michezo Azam TV. Nimefurahi sana kukutana na wewe hapa leo uso kwa macho. Feels good. How does it feel kwanza?
Tuko kwenye same height, right?
Hapana, angalau ukiwa umekaa kidogo tunatosheana. Lakini kwanza una feel vipi?
Yes.
Nchi inaongozwa na Mama Samia na wewe unaongoza idara kubwa na ni miongoni mwa idara ambazo Tanzania nzima inaangalia. Ukizungumza kuhusu ligi kuu, kombe la shirikisho, coverage ya matukio makubwa ya michezo nchini including hiki ambacho tunaenda kukifanya leo, uko proud kiasi gani?
Sio pride, ni baraka. Yani it's humbling. Ni kitu ambacho kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa, na of course kanipa timu nzuri sana ambayo ninafanya nayo kazi, ambao wanafanya kazi nzuri, ukiwemo wewe Under 17 na wengine wengi ambao wako behind the scenes.
Nipo humo. Humo nimo.
Kwa hiyo ni baraka kubwa sana kwangu na ni dhamana kubwa ambayo nimepewa, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaleta burudani sahihi kwa mtazamaji wetu wa Azam TV na msikilizaji wetu wa UFM of course, kwa sababu tunakuwa tuna content zetu nyingi za michezo na likiwemo hili tukio la leo.
Mi pia ni miongoni mwa watu ambao wanashangaa. Naona tu hapa Cambiasso Sports Management Under 20 Tournament Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zambia, Cameroon mpaka Ufaransa. Na balaa hao.
Balaa kubwa.
Nini leo?
Well, kilichopo hapo ni kwamba Cambiasso wao wanahusika sana katika zoezi zima la kukuza vipaji kuanzia vijana, watoto mpaka wanafika huu umri wa under 20 na kuendelea. Hilo ndio zoezi kubwa au ndio jukumu kubwa ambalo wamelichukua kama Cambiasso. Na kwa nini sisi tumeona tushirikiane nao ni kutokana na hiyo tournament ambao wameiandaa sasa hivi ya under 20. Tournament ambayo of course itatuonyesha vipaji ambavyo tuko navyo hapa nchini Tanzania na jirani zetu na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo tumeona kwa nini sisi Azam tusichukue hii tournament tukaionyesha ili Mtanzania aweze kuona kwamba vipaji vyetu vikoje na barani Afrika na nje ya Afrika, bara la Afrika. Lakini pia hata wale ambao sasa hivi wako katika zoezi la kuangalia vipaji vya kusajili, si ndio? Kwa sababu vinaanzia hapo kwenye under 20 kwamba nani yuko wapi, anafanya nini. Je, tunaweza tukampata yule tukamkuza akafika hapa, unaelewa? Kwa hiyo lengo kuu ni hilo kwamba tuendelee kukuza vipaji vya vijana ili na wao waweze kuonekana, wapate fursa.
Okay. Na nje ya huo ushirikiano, mnaangalia fursa gani zaidi pengine zifunguke kwenye haya makubaliano ambayo mko nayo leo?
Of course fursa nyingi ni vijana wenyewe waweze kupata ajira iliyo sahihi ambao iweze kuwapa muendeleo wa maisha yao. I think hilo ndio jukumu kubwa ambalo tumelichukua sisi, kwamba bila wao kupata platform ya kuonekana, na sehemu kuu ya kuonekana ni Azam TV.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo, tuna showcase. Unaona ni kama soko huru, si ndio? Kwamba tuna showcase vijana wetu watacheza mpira, kutakuwa kuna mataifa mengi likiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Cameroon, Liberia, France, unaona eh? Kwa hiyo mataifa yote haya yakikutana, na pia itaweza kutupa sisi nguvu kwamba timu zetu au vijana wetu wanacheza soka zuri. Mara nyingi wanasema Tanzania hatuna mpira. Why? Kwa sababu wanaangalia nje. Je, tukileta hao wa nje wacheze na vijana wetu watatuonyesha nini? Unaona? Kwa hiyo hilo pia lipo humo ndani. Kwa hiyo ni burudani juu ya burudani.
Tanzania wakisema hatuna mpira tuwaulize ulize mara mbili. Twende mzee zangu, unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri sana, amani sikuwepo.
Amani kuwepo hapa eh? Hizi ndo studio zetu, ligi kuu, kombe la shirikisho, kila kitu kinaruka kutoka hapa.
Sawa sawa, asante sana.
Karibu sana. Haya, twende kwa Bi Fatma Nkulo, twende tukazungumze na yeye kwa upande wa Cambiasso. Yeye ni afisa habari. Tafadhali. Habari yako?
Salama sana.
Pendeza. Karibu sana.
Asante, asante.
Hapa ndo Azam Sports.
Asante, asante.
Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa?
Najisikia niko nyumbani.
Kwa nini kwenye partners wote mkasema sisi tuna partner na Azam TV?
Kama yani ni jambo ambalo halifichiki. Azam imekuwa ikifanya mambo makubwa sana kwenye soka la nchini. Tukiangalia jinsi gani wanavyosaidia ligi kuu ya Tanzania ikifanyika na jinsi wanavyosupport michezo mbalimbali. Ukitoa soka, mko vizuri pia kwenye michezo mingine mbalimbali.
Au sisi au?
Ni Azam. Kwa hiyo ni fursa, sisi tukaona ni fursa nzuri sana kuungana na nyie kufanya hili jambo, kwa sababu tunaamini hili jambo letu litafika mbali zaidi kupitia nyie tukishirikiana kwa pamoja.
Okay, tuzungumze kuhusu makubaliano binafsi ambayo mmekuwa nayo kama Cambiasso upande huu wa vijana, kwa sababu tunajua chini ya miaka 14, 17 mchezaji lazima awe bora zaidi, wazungu wanasema extraordinary, ili kwenda timu kubwa moja kwa moja. Lakini hapa kwenye under 20 hapa ndiko ambako wanatoka wachezaji kwenda kucheza seniors team. Cambiasso mnajaribu kuachieve kitu gani?
Sisi lengo kubwa la Cambiasso ni kusaidia vijana kucheza hususan kwenye soka la nje ya nchi. Kwa hiyo tukileta mashindano haya ya under 20, tukiendelea kuibua vipaji vya watoto wa under 20, nia na madhumuni yote tumelenga kwenye kufanikisha hizi ndoto za hawa vijana kucheza soka la kulipwa nje ya nchi.
Okay.
Yes.
Nimeona hapa kuna ukitoa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini kuna Zambia, kuna Cameroon mpaka Ufaransa.
Mpaka Ufaransa.
Ufaransa mna nini? Mna partner na nani kule Ufaransa?
Kama wanavyo inaitwa Under 20 tournament, tuko na partners wetu wanaitwa Rainbow Sports.
Okay.
Wao ndo wanaotusaidia kufika huko kwenye hilo soko la nje, wamekuwa wakitusaidia sana kwenye kulifikia hilo soko.
Na unahisi hapa ndoto zinaenda kukamilika.
Na kupitia hapa ndoto zitakamilika.
Bi Fatma, nakushukuru sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Asante.
Ni kwenye sehemu ya kwanza tukizungumza juu ya lengo rasmi la makutano haya hii leo. Nimekufahamisha kwamba kuna tukio la kutia saini makubaliano baina ya Azam TV kama broadcasters na Cambiasso Sports Management, ambao wao wanashughulika zaidi na suala la kuvuna vipaji na kuangalia namna ambavyo wanaweza kuwasaidia iwe ni ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, na kama ambavyo unaona wameenda global zaidi ikiwa inahusisha mataifa mengine na taifa kubwa kisoka duniani kama Ufaransa. Dakika chache zijazo tutarejea hapa tena kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo, alafu baada ya hapo tutapata pia kusikia kutoka kwa waandishi wa habari wana lipi la kuzungumza kuhusiana na hili. Wana maswali mawili matatu yatajibiwa hapa, na mwisho wa siku itakuwa sehemu ya historia hii mpya inayotengenezwa ya kwenda kushuhudia nyota wengine. Mimi ni Hashim Ibwe, hii ni Azam Sports HD1. We'll be right back.
Na tumerejea tena na ni kuelekea kusaini mkataba baina ya Cambiasso Sports Management na Azam TV. Tuko na Twaha Ngwambi ambaye ni mtendaji mkuu wa Cambiasso Sports Management. Kama haitoshi, tuko pia na Tina Korosso ambaye ndio mwenyeji wa hii shughuli. Ingekuwa kwenye bodi tunasema mwenyeji wa mchezo huu, lakini kwa sababu ni makubaliano tunasema mwenyeji wa shughuli hii leo rasmi. Meneja wa idara ya michezo Azam TV. Tukio kubwa ambalo watu wengi wanalisubiri. Nafikiri tuende moja kwa moja hapo kwenye karatasi on paper. Kwanza ni Tina kwa niaba ya Azam TV, Azam Sports kwa ujumla. Nawekaga na tarehe hapo kwa sababu under 17 ipo, unaweza kuweka pia na jina langu, hamna shida, kwenye kumbukumbu kwamba nilikuwepo hapo. Sasa ni kwa ndugu Twaha Ngwambi, yeye ni mtendaji mkuu wa Cambiasso Sports Management. Kama unadhani vinakwenda kwenda tu, mwanasheria wa Azam yeye alishamaliza kazi yake. Mwanasheria wa Cambiasso Peter Makundi tumekuja naye yupo. Kwa hiyo kama mtataka pia tuivalidate sio shida. Tutaangalia mihuri imepigwa ile ya moto kabisa, zinaitwa seal. Hapa tunashare taaluma mimi na Bi Fatma tu. Lakini meneja wangu ameniacha mbali sana. Are we good?
Yes, we are good.
Haya. Kwenye mabadilishano tafadhali.
How do we do that? All right, hiyo ya kwako. Pleasure.
Alright.
Asante sana.
Asante sana.
Hiyo mikono na hizo asante, maana yake ni kwamba ule ubia tulikuwa tukiusubiri baina ya pande hizi mbili unakamilika. Bi Fatma, maneno lolote unatamani kusema kabla ya kuwaruhusu waandishi wa habari tusikie kutoka kwao mawili matatu?
Sawa.
Okay, una chochote unatamani kusema?
Na kikubwa nataka niwashukuru Azam, mmekuwa mkituunga mkono sana na mkiunga mkono pia nchi kwenye hizi harakati za kuendelea kuibua na kukuza vipaji. Tunatoa shukrani na tunawaomba watu waendelee kutusaidia, kutuchangia ili tuweze kufikisha hili soka la vijana panapostahili.
Okay.
Yes.
Boss, umesha saini hapo. Naomba kusikia walau kwa sekunde 30 kutoka kwako. Walau kwa sekunde 30. Una wito gani kwa wanamichezo Tanzania? Kuna wazazi wanaamini watoto wao kuwa Samatta kazi, kuwa Msuva kazi, lakini madaraja kama haya ambayo mnayatengeneza, wasikie nini kutoka kwako leo na iwe mwanzo wa kuamini na kuhakikisha kwamba wanasimamia vipaji vya watoto wao kwenda huko vinakopaswa kuwa?
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu zetu wa Azam kwa kutoa ushirikiano huu ambao wanatoa kwetu, na kama hivi unavyotaka nifikishe ujumbe kwa wazazi, ingekuwa tu niko barabarani singeweza kufikisha, lakini kwa sasa hivi ninachoweza kusema ni kwamba wazazi wajitahidi sasa hivi kuna nini kuendeleza vipaji vya vijana wao.
Naam. Naam. Sahihi.
Au wenzetu walioendelea katika soka wametumia sana hizi njia za kuendeleza vijana wao katika mashule ya michezo kama ya kwetu.
Naam.
Kwa hiyo sisi kama Cambiasso tumeshafanya mambo mengi kwa kushirikiana na Azam pia, kwa sababu tumejifunza vitu vingi kutoka kwa Azam, na Azam ameshatusaidia mambo mengi, ikiwemo hata tulikuwa tunapeleka wachezaji nje tunawachukua kutoka katika akademi ya Azam. Kwa hiyo tuna shauri wazazi wajaribu kuleta vijana wao katika maeneo ambayo sisi tunafanya michezo yetu. Na siku za karibuni tutakuwa tuna shule za watoto ambao wazazi watatakiwa kulipia kuanzia miaka 7 na kuendelea.
Nakushukuru sana. Maneno mazito, alafu Bi Fatma hajaniambia, hajasema.
Nafikiri atalizungumza vizuri Fatma.
Bila shaka. Haya, naomba tukaribishe sasa angalau maswali mawili matatu kutoka kwa waandishi wa habari. Karibu hapo tafadhali. Jitambulishe, unatoka chombo gani? Mlenge yoyote hapa unayetamani kumuuliza, hata mimi.
Naitwa Salum Kaorata kutoka BMTV Tanzania Online.
Kwanza niwapongeze kwa mkataba huu ambao unapelekea kuinua vipaji kwa vijana. Lakini hatujafahamishwa mkataba huu utachukua muda gani. Lakini pia tumeona kuna takriban nchi 8 zinashiriki, lakini timu zake bado hatujazijua ni zipi hizo.
Okay.
Asante.
Jambo jema. Nashukuru, swali zuri. Contract ya Azam na Cambiasso Sports Management kwenye suala hili la under 20 itakuwa ni ya duration gani? Ni ya muda gani? Kama haitoshi, wametamani pia kujua timu ambazo zinaweza kuwa zinakuja ama zitashiriki kwenye tournament hii kwenye mataifa manane ambayo yameainishwa hapo.
Mkataba ni kwa muda huu wa tournament ambayo itaanza tarehe 20 mpaka tarehe 30 mwezi wa 7.
Okay.
Kwa hiyo mkataba huu ni kwa muda huu wa tournament hii, na Mungu akijalia mwakani ikiandaliwa tena tournament hii ya Cambiasso, then kutakuwa tena kuna signing nyingine hapa hapa studio kwetu live, ambapo mtazamaji wetu ataweza kuiona. Na timu gani ambazo zitashiriki, I think tutaweka matangazo sasa mengine baada ya mkataba huu kwamba timu fulani na fulani za Tanzania zitakuwa ni timu ngapi, za Uganda timu ngapi, Ufaransa timu ngapi, au timu gani ambazo zitakuwa zinakuja. Kwa hiyo endelea kutazama Azam TV ili uweze kupata information hizo zaidi.
Yeah. Maana yake kwa 75% timu shiriki zimesha confirm, lakini kuna baadhi ya timu hususan za kutoka nje bado hazijahakikisha moja kwa moja kama zitashiriki na ushiriki wao utakuwa wa vipi. Kwa hiyo mpaka itakapokuwa imekamilika taarifa rasmi zitakuwa zinachiwa, lakini mkataba kwa ujumla kama ambavyo mmesikia ni kwa ajili ya mashindano kama movie. Wale wataalamu wa movie wako hapa, pay per view. Kuna yale matukio unalipia ulione tu tukio alafu likiisha na shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo mkataba rasmi ni kwa ajili ya mashindano haya, na mwakani wake walipo tupo. Karibu. Unaitwa nani? Unatoka chombo gani? Alafu tungua yoyote.
Mimi kwa majina naitwa Felix kutoka Soka Online.
Okay.
Swali langu ni kwamba kuna timu ambazo zimetajwa tayari lakini hatujasikia labda zawadi kwa atakayeshinda atakuwaje, lakini pia kwa wachezaji wetu tunatamani kuwa na kina Bwana Samatta wengi. Je, kuna sehemu specific ambayo watakaofanya vizuri wanaweza kwenda ili kuamsha morali kwa wachezaji itakuwa vipi?
Haya, hilo naomba nilielekeze kwanza kwa Bi Fatma, eh? Nilielekeze kwanza kwa Bi Fatma.
Huyo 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 namuhusu sana, atuambie.
Alafu kama kuna mtu ananyongeza huko atikisike nione. Bi Fatma.
Kwa upande wa zawadi tutatangaza, bado hatujaweka wazi itakuwa ni nini, kwa hiyo tutatangaza rasmi kwenye social media zetu na pia mtapata taarifa kupitia hapa hapa Azam. Na kuhusu swala la jinsi watoto watananiu, tumejitahidi kualika maagents wa kutosha, ma-scouts wa kutosha kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunatumaini kwamba wale ma-scout ndo watakao tusaidia kujua hawa vijana wanaochaguliwa wataenda wapi.
Haya, Bi Fatma on top ya hilo swali naomba kuuliza mimi sasa. Wakati huo unaalika maswali mengine mawili kutoka nje. Kama Cambiasso, najua zawadi zitaainishwa, kuna vitu vingi vimewekwa hapo ili viwe bora zaidi. Lakini bado havijatangazwa rasmi. Lakini kama Cambiasso tunajua michuano itamalizika, kuna top performers wa timu mbalimbali, kuna wachezaji watakuwa labda pengine wawili watatu watakuwa bora zaidi ya wengine, na kwa umri wao maana yake inawaruhusu kwenda angalau kufanya majaribio au kutolewa kwenda nje kwenye mataifa mengine kuangalia namna ambavyo soka inaweza kwenda mbele. Kuna mpango wote hapo?
Kama Cambiasso tuna huo mpango kwa sababu kama tunavyosema tunashirikiana na kampuni ya Marekani inaitwa Rainbow. Kwa hiyo na sisi pia tuna mkakati na sisi tutaingia kama mascout pia kwenye mashindano.
Rainbow Sports.
Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia vijana na kupick the best na kuwatafutia nani nzuri za kucheza nje ya nchi.
Kwa hiyo watoto wa timu za Kitanzania mnaoangalia mjue kabisa kuna Ulaya hapa, kuna Afrika Magharibi ambako soka saizi moto, kuna Afrika Kusini, kokote nje ya Tanzania na hapa hapa Tanzania lolote linatokea ikiwa tu utamaliza kama sehemu ya wale top performance. Na hiyo ni kwa upande wa Cambiasso. Karibu.
Naitwa Irina Sokea Global TV. Viwanja gani vitatumika hapa Tanzania?
Asante. Naam.
Viwanja gani vitatumika hapa Tanzania?
Okay. Tumeshajua tutatumia viwanja gani na viwanja gani, Bi Fatma karibu.
Ndio. Kiwanja ambacho tutatumia kiwanja cha Azam Complex na pia Tutafanya mechi ya ufunguzi kiwanja cha Benjamin Mkapa na fainali itafanyika Benjamin Mkapa, lakini mashindano yatakuwa yanafanyika viwanja vya Chamazi.
Okay. Bwana.
Na hapo labda niongeze, to be confirmed.
Kwanza live. Kwanza live.
Of course itakuwa live, tutakuwa tuna mechi mbili kwa kila siku kwa siku 10 live kwenye channel zetu za michezo, ambapo tutatangaza kila ambapo tunapanga fixture zetu. Na kwenye upande wa viwanja ambapo tutavitumia, of course kama alivyoelezea Fatma, lakini mengi tutakuja kuyatangaza zaidi hapo mbeleni.
Na ni viwanja viwili ambavyo kimoja ni cha nyasi bandia, kimoja ni cha nyasi halisi. Vyote ni viwanja ambavyo vinatumika ngazi ya dunia kwenye michuano tofauti tofauti, kuanzia ngazi ya vijana mpaka senior teams. Kwa hiyo who knows, na anataka clip zake atazipata zikiwa kwenye ubora sana. Swali moja la mwisho tafadhali.
Kwa jina naitwa Zuberi Hemed, mwandishi. Tunaona ni mataifa mbalimbali. Je, mchanganuo ukoje? Kwanza watacheza kwa makundi na pia mchanganuo kwamba au hizi timu hizi nchi zitakuwa zinatoa klabu. Tunataka mchanganuo uko vipi kwa hizi timu? Naona mataifa tofauti tofauti.
Kama nimemwelewa vizuri, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Hapana Simba, hamna Yanga pale, wala Tusker ya Kenya, wala Gor Mahia. Ni vijana under 20 kwanza wanaokuja wa mataifa au ngazi za klabu, na kama haitoshi namna ambavyo format itakuwa kwenye mtindo gani? Tunaanza makundi au pigwa knockout? Yani ukipigwa kwa mama umetoka haupo.
Okay. Mfumo ambao tutatumia mfumo wa makundi. Kwa hiyo alafu kwenye swala la timu tunachukua zile timu kutoka kwenye academies za hizi nchi ambazo zinalea vipaji kama sisi tunavyofanya. Kwa hiyo tukitangaza timu ndo mtakuwa mnazijua.
Kwa maana hiyo labda Tanzania zinaweza ikatoka academy kadhaa, Kenya, Ufaransa, Cameroon zinatoka academy kadhaa.
Ndio.
Asante sana.
Okay. Kwa hiyo ni kwa mtindo wa makundi na ni kwa utaratibu huo. Bi Fatma, sisi tumemaliza. Unajua mimi na wewe hapa ndo wanahabari eh? Na meneja wetu pale kidogo, yeye sio mtu sana wa vitu vya habari, yeye anapenda kuwa nyuma, anawatanguliza mbele.
Sawa.
Ni kwa utaratibu, lakini mzee mwenzangu na hakika mambo yapo pale. Neno la mwisho, watu wasikie kitu gani kutoka Cambiasso leo, waondoke na neno gani hapa
Waondoke. Tunapenda kwanza kuwahakikishia watazamaji wa Azam TV ambao wako majumbani na sehemu zingine na sehemu zote duniani kwamba tunategemea kufanya kitu kizuri ambacho kitawapa furaha na kuweza kuona ni kitu gani tunakifanya kutokana na michezo.
na michezo? Okay.
Na labda kwa kuendelea labda kwa ajili ya kuzidi kufafanua zaidi kwa swali la mwisho ni kwamba Tanzania tutakuwa na timu hizi Azam, Yanga, Simba, Mtibwa pamoja na JKU ya Zanzibar, ikiwa ni pamoja na
Simba,
Coastal Union
Coastal Union,
Coastal Union
na Ruvu Shooting.
na Ruvu Shooting pia.
na Ruvu Shooting.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania tutakuwa na timu hizo, na hawa wenzetu wa kutoka nchi zingine wanakuja na timu za vijana, sio nani, ni timu sio timu za taifa, sio ngazi ya klabu under 20.
Sio ngazi ya taifa, ni ngazi ya klabu. Okay.
Kwa mfano kama hawa Wafaransa inakuja Montpellier.
Scoop Montpellier. Okay. Mambo mazuri.
Montpellier.
Bi Fatma, neno la mwisho Cambiasso?
Na kama alivyosema mtendaji wangu pale, kikubwa watu wajiandae kwa ajili ya burudani.
Watu wataenjoy.
Wajiandae. Wataenjoy.
Wapenzi wa soka watamwagilia moyo.
Watamwagilia moyo. Kwa hiyo.
Mambo mazuri kabisa. Bitina, tukiwa tunamaliza, Azam TV burudani kwa wote, always been the best. Na sasa hivi imesekiwa kitu kingine ambacho ni kikubwa kwa maslahi mapana kabisa ya vijana. Tunamaliza vipi?
Tunamaliza tu kwamba wajiandae kupata kilicho bora zaidi kwa mfumo wa HD.
Okay.
Kwa hiyo hatutashusha quality yetu, tutaiongeza kwa sababu tunaongelea vijana ambao ndio taifa letu la sasa hivi, sio baadaye. Kwa hiyo wajiandae kupata kilicho bora zaidi.
Mungu ni mwema. Tina Korosso, Twaha Ngwambi na Fatma Nkulo tumekuwa nao hapa kwenye panel hii studio zetu za Azam Sports HD tukizungumza, lakini pia tumekuwa sehemu ya mashuhuda wa kile ambacho kimejiri kwenye kutia saini ya makubaliano ya kuonyesha michuano hii ya Under 20 ikiwa inahusisha mataifa manane duniani kote ambayo yako chini ya Cambiasso Sports Management. Mimi ni Hashim Ibwe kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kwenye matangazo haya ni washukuru wanaotutazama kutoka nyumbani, lakini kama haitoshi wanahabari ambao tumekuwa nao studio na viongozi wetu wote ambao wamehusika na sisi hapa studioni hii leo kulikamilisha hili. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.